Umemalizika mchezo wetu dhidi ya Azam FC, Yanga bingwa Ngao ya Jamii 2024. Nazungumza na miongoni mwa wafungaji wa mechi ya leo, Clement Mzize pamoja na Prince Dube. Hongera kwa performance nzuri, hongera kwa goli.
Aisee, shukrani sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini kile tulichokipanga katika shindano hili naamini kimetimia na tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunawaahidi washabiki wetu tunakuja kwa ligi tena kivingine. Yaani hii ni trailer.
Hii ni bado movie.
Hili ni trailer yani Movie yenyewe inakuja yani.
Niambie, mwalimu alikuambia nini wakati anakupa nafasi ya kuingia uwanjani leo?
Maelekezo aliyonipa kuka wewe nenda kawa force, nenda kakimbie kwa sababu tayari watu wameshacheza dakika nyingi, wameshachoka na wewe unaingia una nguvu. Kwa hiyo wewe nenda kakimbie mpaka unapata goli.
Oh matata.
Niambie, tuelezee lile goli ulilitengeneza, ulianza nafasi kwa Clatous.
Hakuna matata.
Huyu ni Jumanne.
Oh matata.
Jumanne.
Oh Jumatatu.
Sawa, nielezee nafasi ambayo umeitengeneza, umempa Chama mpaka unakuja kufunga.
Ya nime receive ule mpira then nikampa Chama. Chama kama unavyojua ni mtu sana ambaye anaona, ana jicho sana la kutoa assist. Kwa hiyo nilivyompa afu nikakimbia, uzuri aliniona ile movement ambayo nimekimbia na akanipa, nikamwangalia kipa alivyokaa, nikascore.
Nikutakie kila la kheri. Hii ni trailer.
Shukrani sana. Hii ni trailer.
Asante sana. Bwana Prince Dube, unaujua nyimbo? Anakuchinja kitabasamu Dube huyo, fundi mtaalamu Dube.
Dube huyo. Dube huyo.
Anakuchinja kitabasamu Dube huyo.
Dube huyo.
Hongera sana.
Shukran sana brother.
Una faraja kiasi gani, raha kiasi gani ipo kwenye moyo wako mara baada ya kufunga goli ambalo liliwapa matumaini Young Africans?
Nimefurahi sana brother. Unajua nimefurahi, nimesaidia timu. Unajua hii ni timu. Sasa tunasema asante Mungu, asante washabiki, mtu wote, mabosi, coaches. Unajua hii credit kwa mtu wote hapa wananchi. Sasa tunasema asante, taendelea kupambana, tuwape furaha watu tunaenda mbele.
Tulivyofunga goli la kwanza, wao walipotutangulia, ulikuwa unawaza nini Dube?
Mimi nimekuwa nasema hii imekuwa dakika za kwanza game, unajua iko open, haufanyi give up. Sasa umeona hata even wamefunga, but wachezaji wote wameonyesha kama inawezekana kurudi tena.
Tuelezee goli lako, pasi ya zawadi kutoka kwa Mudathir Yahya.
Unajua hizi ni run za kwangu. Hata muda hivi hata nilikuwa niko Azam, tumekuwa tunafunga kama hivyo. Sasa connection ile ile imerudi tena. Sasa asante. Tunasema asante, tunaomba kiendelea mbele tufanye hivyo tu.
Dube, umekuja nyumbani Young Africans, unabeba makombe. Hili ni kombe la pili bila shaka mara baada ya Toyota Cup.
Kweli brother.
Utaanza kuyazoea makombe. Unazungumzaje mara baada ya kubeba makombe mawili ndani ya Young Africans?
Brother, unajua nimefurahi sana. Unajua hata mchezaji wote anakuwa anatamani kushinda makombe nini nini. Sasa hapa naomba Mungu kwe kwanza kwa kuchukua makombe mengine tukiendelea mbele.
Ndio. Niambie neno lako kwa wananchi.
Mimi kitu nataka kusema wananchi nawapenda sana. Nimesema last time nikivaa hii jezi nitapambana, unajua, and nitasaidia timu tuende mbele, tushinde mechi, tushinde makombe, tuendelee mbele tu.
Anakuchinja kitabasamu Dube huyo, fundi mtaalamu.
Tuwe.
Yes, huyo ni Prince Mpumelelo Dube akisema kama alivyosema hapo mwanzo, akivaa jezi ya Young Africans yenye nembo Young Africans atapambana zaidi kwa ajili ya kuhakikisha anawapa furaha wananchi. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukwambia Yanga, Young Africans, Yanga bingwa 2024, na huu ni mwanzo ambao umeweza kuanza na kuna mengi ambayo yanakuja kama ambavyo amezungumza wachezaji wetu. Mwenzangu ni William Hezron Shimoka, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.